Halo, huyu ni Ndegwa tena na makala mengine hapa, na swali ni masilahi yako nani hujali? Ukiangalia masilahi yako nani hujali? Angalia vizuri, kuna mtu anakujali kweli? Unaambiwa kuna kitu ama kuna mtu ambaye anakujali kutoka mbinguni, na ni wachache tu ambao wanaweza sema wamejaliwa. Wachache, wale wengi ni wale hawajajaliwa na bado wanaendelea kuuliza kwa nini hawajajaliwa. Hili ni swali kwako. Utaishi mpaka lini? Utaishi hivi mpaka lini? Ukingoja, ukingoja ahadi, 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 kila wakati unaahidiwa. Unaahidiwa kila wakati. Angalia, masilahi yako yanasimamiwa na nani? Ukiangalia upande wa umbo ama mwili, umbo, tuangalie umbo. Miti inajali masilahi yako. Inajali masilahi yako vipi? Inakupatia hewa, unaweza kupumua. Bila miti haupati hewa. Lakini angalia vile tunafanyia miti. Tunatumia pesa kuharibu mazingira ambayo yanatupatia hewa kwa kutafuta pesa. Angalia, nani anajali masilahi yako? Wanyama. Ushapata mnyama akisema leo haunikuli, ama kwa sababu mnyama hazungumzi lugha yako, hufikirii kama anasikia uchungu ama anasikia machungu ukimla. Masilahi yako, angalia. Samaki, chakula, kila umbo kinakusimamia wewe uwe hai. Hewa, jua ambalo linapatia miti iweze na chakula kiweze kumea kutoka mashambani. Maji, umbo linajali masilahi yako bila swali, upendo kamili wa umbo. Lakini mbona umekubali kunyima wale wengine? Mbona tumekubali kunyima wale wengine uhai? Bila pesa hahuli, bila pesa haununui chakula, bila pesa haupati nyumba ya kuishi, ama unaishi kwenye nyumba ya mabox, ama unaishi kwenye slums, ati kwa sababu hana pesa. Lakini hewa linatupatia na miti inatupatia hewa bila swali. Angalia jua kila wakati asubuhi linatokea. Halisemi leo sitatokea kwa sababu ya jinsi binadamu wamekuwa. Hapana, linatokea. Maji vile vile, kila mtu anahitaji maji. Mbona tumekuwa ati maji ni ya wengine na maji hayapatikani kwa wengine? Kwa hivyo umbo ndio Mungu. Angalia, unaweza kaa siku ngapi bila kula? Jaribu tuone kama hautakufa. Ati umeahidiwa ati uhai uko baada ya maisha haya. Hapana, uhai uko hapa. Kila muda uhai uko hapa, lakini hatuoni. Tumeenda akilini na tukafikiria uhai uko akilini. Hapana, yaliyo akilini yote ni mazingaumbwe, ni uongo. Tunaita na kizungu illusion, delusion. Ni wazimu. Tumekuwa wendawazimu. Tumekubali kutumia akili ambayo si ya ukweli, ama mashini ambayo tunaita akili. Na ukitaka kuinvestigate haya, enda kwenye www.destiny.co.za ujiangalilie ukweli wa mbinguni. Hata maombi yanasema lifanyike duniani kama mbinguni. Wewe unaona duniani kunafanyika nini? Duniani kunafanyika nini? Utafunguka macho lini?
Macho yako yatafunguka lini uone? Haya, sisi hapa kwenye kikundi hichi cha Desteni tunajiita Destonians. Tumeamka, ni wakati hata wewe wako uamke, na tunasimamia uhai hapa kwenye umbo. Uhai tumeudharau, tumetumia pesa kwa kudharau uhai. Tunaangalia wengine wakifa njaa, tunaangalia wengine wakifa na umaskini, wengine wakifa na vita, na hatujali. Tumekuwa mashini. Kwa hivyo sisi tunasimamia uhai, pesa kwa kila mtu duniani, ili uhai uweze kusimamiwa. Kwa hivyo jiunge na sisi. Angalia, kuna masomo ambayo yanaendelea kama unataka kujiunga na masomo, na masomo haya yanapeana pesa pia. Kwa muda wa miaka 3, miaka 5 utakuwa na pesa. Angalia pesa vile zinazorota, angalia hewa ya anga, hali ya anga hali ya hewa inavyoendelea. Angalia vile barafu imeanguka. Angalia vile maji yana mafuriko. Utaamka lini? Ni wewe umengojewa, kwa sababu uhai ni mmoja. Uhai unarudi na unakuja na nguvu. Utasimamia uhai kweli ama utasimamia ubinafsi kwenye kibofu chako wewe na familia yako bila kujali mtu mwingine? Kupenda jirani yako ujipendavyo, kumfanyia mwingine vile ungelipenda kufanyiwa. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu hakuwa hapa kuja kuwa Bwana, alikuja hapa kukuambia unavyotakikana kuishi. Uhai uko hapa, mimi ndiyo njia. Si ati wewe ndiyo mwokovu, ati sasa uokovu, ati haya ni mambo mengine, lakini naenda kwenye destiny.co.za ujionee. Kwa hivyo tunasimamia uhai uko hapa, tumeukosa siku nyingi. Kwa hivyo angalia chakula, unaona wanyama wakinung'unika, ukiwachinja ndipo uwale, hawanung'uniki. Chakula unachokila, angalia dunia, unafikia dunia haiko uhai, haiko hai. Sina kupatia chakula na utarudi mavumbini ambapo uliambiwa pia umeumbwa kutoka mavumbi ya dunia. Na unafikiria mbona kila kitu kimekufa. Umekufa akilini. Huko ndio Yesu alikuwa anasema, wacha wafu wazike wafu wao. Tumekufa akilini kwa sababu tumechukua uhai kama mambo yaliyo akilini. Hapana, hapo ni kifo, kwa sababu watu wale unaona kichwani hawako hai kabisa. Ndio nimepatia video ingine hapo hivyo, nikawaambia unaweza ua kila mtu akilini na hakuna mtu atakufa kwenye umbo. Kwa hivyo unaamini nini? Ni nini cha ukweli? Ni akili ama ni umbo? Ninachogusa, ninachoona, ninachonusa, ninachoonja, ninachosikia? Utasikia maneno haya kweli? Ama utaenda kuwa kipofu, utaendelea kuwa kipofu, kipofu kuongoza kipofu mwenzake. Ni wakati wako wa kusimama. Jiunge na sisi uweze kusimamia mabadiliko mapya duniani. Kote duniani ndipo unaona pia hali ya anga inabadilika. Ni mwisho wa dunia, mwisho wa dunia ya akili, si mwisho wa dunia ya umbo. Dunia ya umbo imekuwa hapa, umeikuta hapa, imekuwa hapa kwa siku nyingi. Umbo limekuwa hapa kwa wakati mwingi, lakini hatuoni. Akili zinakufa, mwisho wa dunia ya akili ambapo haikuwa hata uhai. Kwa hivyo jiunge na sisi, angalia tunavyosema, angalia tunavyonena. Hakuna mabadiliko mengine ambapo yatatokea isipokuwa kila binadamu amke aone mwenzake kama uhai. Ukabila ni kufundishwa, ulifundishwa. Nimepatiana example, nikapatiana Ukabila.